Natoka Bumula. Mbunge wangu ni yule aliyetarajia kutoa yule minister wa agriculture wa kwanza, lakini sasa majority wakamfinya yule Jack Wanami Wamboka. Sasa kusema ukweli, hii nchi yetu hata tuseme nini, mada inayosema ya kwamba William Ruto 2027 atatoka itakuwa ni uongo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hata 2022 Ruto hakupiga kura na yeye ni president saa hii. Kulingana venye tunaendelea, sisi tunaweza sema kando kando William Ruto atapingwa na mtu. Ni nani ako tayari kupinga William Ruto? Mwenye ako tayari ni nani? Kwa sababu sisi tumekaa chini tukiangalia hata tuende wapi. Ruto hakuwahi kuania. Yeye hakuwahi kuwa deputy president ama vice president Kenya hii. Yeye ametoka tu chini lakini amekuwa nani? President. Sasa sisi saa hii hata tuongee tufike wapi? Lazima tulete mtu tujue ni nani anayesimama anaweza pinga William Ruto ndiye akuwe president. Lakini Kenya hii saa hii ni kupoteza wakati jamani. Saa hii ni kupoteza wakati. Baba wetu Raila Amolo Odinga tumemheshimu kwa muda, lakini baba tumeona saa hii mbona inafika wakati ya kusema uamuzi ama kufika atetee sisi, anasimama kando kwa sababu ameenda kwa serikali. Sisi tunabaki peke yetu. Kwa nini? Hataki kusema ukweli bwana. Sasa yaani tuambiane ukweli saa hii. Tutolee mtu, tupee mtu mwenye anaweza pinga William Ruto. Hiyo peke yake. Tafadhali. Sasa mwenye ameitwa kwa serikali hataki sana na serikali saa hii ndio kusema, unajua hata tuseme wewe, mimi saa hii nikienda kwa simu yangu nianze kuongea mambo mbaya kuhusu serikali ndachukuliwa. Na nikichukuliwa wewe hautaona na hutashughulika na maneno mengine. Na hiyo itakuwa hivyo. Sawa, asante kwa kumalizia. Tafadhali tukiwa hivi wote inafaa tukae chini tujue mbinu gani tunaweza tumia ili tutafute nafasi na mtu mwenye anafaa kupinga William Samoei Ruto.
Tuma salamu, tuma salamu.
Haya, number 4.
Yes. I go by the name A Hour. Na nataka kuanza hapo na kwa Mr. AU. So, Mr. AU, in case uende AU anguke. Unajua ukienda AU upite na ukienda AU fail, kuna advantage na kuna disadvantage. Mimi nitaweka hiyo advantage yangu moja in case you fail. In case you fail AU, we kuja tu hapa Kenya, tume hii Kenya umechezwa mara mingi. Kuja hapa Kenya we pia ugeukie Kasongo, mgeuzie katiba. Sasa hakuna mtu ajui tabia ya Kasongo ni gani, kila mtu anamjua. Hadi mtoto anajua who is Kasongo. So in case you fail AU, we kuja hapa Kenya, tukupe kura, upe Mr. Kasongo ende nyumbani, ende Sugoi. Hatumtambui sahi kama president. Ameshindwa na kazi. Na hiyo ndo itakuwa maombi yangu in case ufail huko AU. So far tujapata ndume wa kutosha mwenye anaweza pambana na Mr. Kasongo. Kuna wengine wako lakini wako kwa umbali umbali. Mi according to me natambua Matiang'i juu Matiang'i ni mtu mwenye huwa anasema na anatenda. Wakati alikuwa mkubwa wa masomo, mashule zilikuwa zinapakwa rangi ya yellow Kenya mzima. Na hiyo wakati bado ilikuwa ilipata kama bado nafanya mtihani, hatungeiba mtihani. Alisema mtihani zisiibe. Wakati aliingia hapo hivi tu mtihani iko inaibwa. Wenye walianguka walianguka, wenye walipass walipass. Kwa hivyo mi I believe in Matiang'i and naamini kwa Matiang'i will take Kasongo home. Hapo nimemaliza, acha niingie kwa hizo manguo fake za mapolisi. Kwa lugha ya vijana tunaita makarau. So hii maneno ya polisi kuvaa manguo fake, hiyo ni kitu ilianza kitambo.
Nao wenye wanakuanga na hizo manguo wanakuanga ta huko sehemu kama za River Road. Ukitembea tembea ukitaka kukaa ni kama unakuja Kanti Bus, but Kanti Bus huwa wakaribu wanafika fika hapo Gikomba. Bahati mbaya sijui venye kuna maswali unaulizanga mtu kama yeye ni polisi, inafaa kujibu, kuna details inafaa kuonyeshe ili unajua kama yeye ni fake ama ni original. Nao mapolisi fake inawapea warning, na kama kuna mmoja wenyu hapa msikie na mpeleke message huko. Tukikupata unajifanya wewe ni polisi ndio unyanyase raia wa kawaida, ama ukule ongo ndio umwachilie aende, sheria itachukuliwa kwako, na before sheria ichukuliwe kwako, naomba uletwe hapa kwanza tukusalimie kidogo. Wakenya wanaumia na kuna polisi mwingine bado anaongeza stress juu wengine. Wachia polisi wafanye kazi yao. Utafanya hadi polisi onekane ni kama Kenya hakuna security. Mtu yote tu akiamka anaenda kwa barabara anavaa hiyo nguo fake, anaonyeshana ati yeye ni polisi. Hiyo tumekataa. Nikimalizia na hii dakika yangu moja, the same round now mtihani imeibiwa sana. Mi tangu nizaliwe sijaisikia. Since the day of creation mi sijaisikia mtihani imeibwa. Ya the same imekuwa mingi. Hao wenye walikuwa wamesimamia hiyo mtihani na wenye wamepeana leakage tunaitanga Mwakenya. Wakati nilikuwa shule tulikuwa tunaita Mwakenya. Hao wenye wamepeana hiyo leakage wachukuliwe hatua, wakamatwe, wawekwe ndani. Na hao wanafunzi wote wenye waliiba hiyo mtihani, kama sheria itachukuliwa, waangalie ukuta na wakule viboko wote na warudi shule, warudie mtihani. Hiyo hatutakubali. Hiyo ndio inafanya tunakuwa hadi na mafake doctors wanashindwa kutibu magonjwa wana Google. Na kwa hayo machache naachia hapo. Hawa.
Haya.